Yenye naona kukielekea saa hii guys, let me tell you, Team Strong tutajipata kwa shida. So sikiza, kuna hii debate yenye ilikuwa inaendelea few days ago kwa TV Saudi Arabia. Hii debate ilikuwa ya kunyang'anya Kadama simu ama Kadama afanyange kazi bila simu, hakuwa anapewa simu once per week ama twice per month, akiongea na family na akituma pesa. Hiyo ndo ilikuwa debate, na hii debate ilikuwa inafanywa kama kawaida. Sheria za huku hutolewa na wanaume, ilikuwa inafanywa na wanaume wawili. There were two men wanafanya hiyo debate ya wafanyikazi kunyang'anywa simu, cause these people wanaamini tukiwa na simu it's like tuna expose privacy yao sana. Tukiwa na simu it's like hatufanyi kazi yetu venye inafaa. Tukiwa na simu it's like they, according to them, venye nilisikiza hii debate, wanachukulia ni kama sisi si watu tunafaa kuwa na simu. We mwenye una watch hii video, I know most of my contents zinakuwa viewed na wanawake wako Uarabuni wanafanya kazi za nyumba, cause sana sana naongeleanga about mambo ya Uarabuni, so I know watu wengi wako Saudi Arabia ndio wanawatch hii video. If uko Saudi Arabia na hii kitu itakuhappenia, boss wako akwambie ti hautafanya kazi na simu. If hii kitu itakuhappenia, boss wako alete ujinga ya kusema eti atakunyang'anya simu, akuwa anakupea once per week ama twice per month, ama atakukatia wifi, my friend, tafadhali saa hii tusikizane kitu kimoja, no matter how hard life is in Kenya, hata kama life Kenya ni ngumu aje, if mwajiri wako atakwambia atakunyang'anya simu ama atakuzimia wifi akishange once in a while, tafadhali kataa hiyo kazi. Kataa kazi, muonyeshe huwezi fanya kazi bila hiyo simu. Saa hii wacheni tuonyeshe juu hawa watu wametuzoea sana kuturule kila wakati. Already tunawafanyia kazi, already washachukua freedom, already wana control hadi pesa wanatulipa. Kuna some of us wenye ulipwa pesa salary, lakini ako na pesa lakini hawezi nunua kitu anataka because amecontroliwa, like hiyo pesa hawezi fanyia kitu. They control hadi salary wanakulipa. You can see, let me tell you, if mwajiri wako atakufanyia hiyo ujinga ama atakuletea hiyo debate kwa nyumba ya kukwambia eti nitakunyang'anya simu na akwambie ni sheria imetolewa, cause obvious wanaambianga watu ni sheria, although haijapitishwa, ilikuwa debate ambayo inaweza pitishwa ikubaliwe ama ikataliwe. But let me tell you, if itakubaliwa, saa hii tuonyeshe Waarabu that tunaweza jitetea, tuonyeshe Waarabu that kwetu kuna shida, lakini we prefer kuenda huko kwetu tukatesekee huko. Wacha tuwaonyeshe that simu is the only friend we have. Wacha tuwaonyeshe simu is the only thing inatuonyesha familia zetu venye ziko. Sisi hatujaweka CCTV kwetu venye wao wameweka, hatujaweka makamera kwetu. Hizo simu ndo zinatuonyesha venye watoto wetu wako. Hizi simu wanaongelea kutunyang'anya ndizo zinatumotivate kufanya kazi, cause some of us kama hatungekuwa na simu guys, mtu angekuwa ashagongwa na madepression na kufe kitambo, but juu ya hiyo simu uko nayo unafanya kazi cause inakutoa stress. Ukiingia pale social media una watch funny funny things and vichekesho, comedy, music, una feel uko sawa. Some of us tuna watch ma movies and then you just feel you are okay. Mwingine umefinyiliwa na life, ukikuja kwa channel ya Susan unapata kakitu kana kumotivate, unapata tu kalaini kamoja kana kumotivate. So kama si hiyo simu, hiyo kazi unafanya kwake haingekuwa inafanyika. Kindly saa hii tusimame na kimoja, kama hakuna simu hakuna kufanya kazi, period. Kama hakuna simu hakuna kufanya kazi. Eri ukubali urudishwe. Mimi personally kivyangu, if wanaweza leta hiyo debate na ikubaliwe, if itapitishwa, mimi mwajiri wangu aniambie eti mambo sijui simu utafanya bila simu, immediately akishatamuka nataka kuchukua simu, narudi kwa room yangu na pack my bags, namwambia safari ianze, narudi kwetu. Namwambia narudi kwetu, uchukui simu na sitatumia simu nikiwa kwako, nitaitumia nikiwa nje ya kwako, nitarudi kwetu. Yani choose kurudi kwenu ukatesekee huko Than kupeana simu. Sahi guys, Kenya ni kubaya sana. Sahi mambo ina happen every now and then. Kenya siku hizi imekuwa ni kama tu ni place yenye watu wako na wasiwasi juu ya zile mambo zinatendeka huko. Sisi wenye tuko mbali tunahitaji hizi simu kujua venye family ziko na venye watoto wako. And then unaambiwa hapo ati utafanyanga like these people venye nime notice guys. Saa hii tunataka kuchukuliwa kama marobots. Already tushachukuliwa kama slave, tukakubali because we are getting paid of course, si ndio? Lakini wanapita excess, wanataka kutuchukulia kama tu robots. Tutakuwa tunafanya kazi kukontroliwa bila kusema anything ama bila kujidefend. Say no to that. For me, I stand with no in capital letters. Kama hakuna simu, acha nirudi kwetu. For God's sake, simu ndo rafiki. Wakati wanaendanga kukula wakiwa wote pale sitting, wanakuacha kitchen kama umejikunja peke yako. Wakati sahii Waiguru ameenda akalala na bwanake, watoto wamelala hapo wote, wako pamoja, wako na marafiki zao. Wewe umeenda kwa room yako ukiwa peke yako, hakuna rafiki na hakuna mwanaume uko na yeye kwa hiyo room yako, na hakuna mtu wa kuongelesha na hauna mtoto wako. It's just you. Only hii simu inakufanya ukuwe active. Simu peke yake, alafu watu walete debate ati kuchukua simu. Already wametuzimia app nyingi, app nyingi zimezimwa Saudi Arabia, hatuzi access. Walitufungia naitwaje, VPN, WhatsApp, sijui nini, tukakubali. Lakini saa hii guys, team strong, tusimame kimoja, mtu asichukue simu yako. Na wale wenye mnakwanga mmebaiwa simu na waajiri zenu, kindly tafuta venye utajibaia simu mapema, jibaie simu ingine in case akuitisha hiyo yake, mpe yake na laini yake ya Saudi, ubaki na simu yako na laini yako ya Kenya ambazo mtu hafai kunguza, hafai kunguza. But kama unaishi na simu yenye ulibaiwa, ile siku atakuitisha simu ukatae katae hivi, atakukunjanisha kwa kona achukue, cause ako na nguvu, ni yeye alibai. But kama si yeye alibai, liwe liwalo, usimpe hiyo simu. Choose kurudi Kenya than kupeana hiyo simu. Sahi tu tujiongee tu juu tunafinyiliwa ya. Yani watakuwa tu wanatoa masheria masheria wanatuwekelea tu sisi. Ati sijui hatufanyi kazi juu ya privacy sijui nini. Privacy gani? Bora mtu hau expose nyumba ya wenyewe guys, usipeane simu.